Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi kuweza kuchangia taarifa ya kamati mbili ambazo ziko ndani ya Bunge leo. Taarifa ya kamati ya huduma na maendeleo ya jamii ambayo mimi ni mjumbe, na taarifa ya kamati ya UKIMWI ambayo pia inashughulikia mambo ya madawa ya kulevya. Nitaanza na taarifa ya kamati ya elimu. Kwanza nikiwa kama mjumbe wa kamati naunga mkono mapendekezo yote ambayo yametolewa na kamati yetu, na naomba waheshimiwa wabunge muweze pia kuyaunga mkono mapendekezo hayo kwa sababu yamefanyiwa uchambuzi wa kina kabisa na kamati yetu. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara kuhusiana na elimu na ningependa nilisisitize kidogo kwa kulirudia kwamba sasa hivi kwa kiasi kikubwa takriban wanafunzi 250,000 na 34,000 hivyo wako kwenye vyuo vya elimu ya juu hapa nchini, na katika hao wanafunzi takriban 130,000 wako kwenye vyuo binafsi vya elimu ya juu kwa mujibu wa taarifa ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka jana. Na juhudi ambazo nadhani serikali sasa izifanye ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa kwenye vyuo vikuu vya umma, kwa sababu huko tunakokwenda ni lazima ifikie wakati ambapo tuwezeshe wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vikuu vya umma waweze kupata mikopo inavyostahili, na tuweke ushindani kati ya vyuo vikuu vya umma na vyuo vikuu binafsi, kwa sababu sasa hivi ushindani huo haupo, kwa sababu kila chuo kina uwezo wa kupata mwanafunzi kulingana na namna gani ambavyo TCU imewapelekea wanafunzi. Lakini tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka ushindani, mtu ampeleke mtoto wake kwenye chuo kikuu cha umma cha binafsi iwapo tu anataka kuhakikisha kwamba anaona kuna ubora zaidi kule, na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuongeza idadi ya vyuo vikuu katika nchi yetu. Tuna deficit ya wanafunzi 80,000 kwenye vyuo vikuu vyote, kama tukitaka wanafunzi wote wanaostahili wanaingia kwenye vyuo vikuu vya umma. Kwa mapendekezo yangu mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matatu. La kwanza, na pendekezo moja ambalo ni maeneo matatu. La kwanza, napendekeza kwamba serikali ianzishe vyuo vikuu vipya vitatu vyenye uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 20,000. Chuo kikuu cha kwanza kijengwe Pemba kwa sababu ya kuwa na taasisi ya kimuungano kule, anaitwa kabisa Union University of Pemba, na watu 20,000 wapelekwe kule wanafunzi waweze kusoma. Chuo kingine napendekeza kijengwe Mtwara kwa ajili ya mikoa ya kusini, na chuo kikuu cha Lake Tanganyika ama kijengwe Katavi au Kigoma au Tabora kwa ajili ya mikoa ya magharibi. Hapa tutakuwa tumejenga uwezo wa kuwa na watu 60,000 zaidi kwenye vyuo vikuu vya umma, na tukipanua vyuo vikuu ambavyo tunavyo sasa hivi, uwezo wa wanafunzi wote wanaostahili kuingia kwenye vyuo vikuu vya umma utakuwepo, na hivyo tutaweza kuhakikisha ya kwamba tunaondokana na tatizo kubwa la ubora kwenye vyuo binafsi ambalo tunalo sasa hivi. Lingine ambalo nalipendekeza, na hili ni kwa kamati zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kamati zinatoa maoni yao hapa na mapendekezo. Mapendekezo yanapitishwa. Mfumo tulionao hivi sasa ni wa mapendekezo haya kufuatiliwa na kamati yenyewe, na kulingana na wingi wa kazi za kamati jambo hili limekuwa halifanyiki. Wabunge ambao ni wazoefu wa muda mrefu wanafahamu hili. Kwa nadhani kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kamati maalumu ya bunge ya ufuatiliaji wa mapendekezo ambayo yamekuwa yametolewa na kamati za bunge. Vinginevyo tutakuwa tunaongea hapa tunaona kama tunaimba tu. Kila mwaka tutakuja tutapokea taarifa, tutakuwa kama tunaimba tu na hatutakuwa na msaada wowote ambao tunakwenda nalo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo nataka kulizungumza lipo kwenye kamati ya UKIMWI. Kamati hii imeshughulikia swala ambalo sasa hivi ndio ajenda. Sasa hivi kila mtu anazungumzia vita dhidi ya madawa ya kulevya ambazo zimeanzishwa na mmoja wa wakuu wa mikoa hapa nchini katika eneo lake, lakini imekuwa kama vita ya kitaifa hivi. Lakini mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wakijielekeza kusoma kwenye ukurasa wa 11 wa taarifa ya kamati ya UKIMWI, imeeleza kinagaubaga Kwamba kilicho mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya ambayo imeundwa kutokana na sheria ya bunge hapa haipewi uwezo kabisa wa kufanya kazi. Kwa hiyo hata tukiendesha kampeni hizi namna gani, kila mtu atakuja na kampeni yake, lakini hatutaweza kuzifanya kampeni hizi kuwa endelevu kwa sababu vyombo ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kupambana na tatizo hili sisi wenyewe hatuvipi uwezo wa kufanya kazi. Serikali ya awamu ya tano ina ajenda ya kubana matumizi, inabana matumizi mpaka kwenye vyombo ambavyo vinapaswa kufanya kazi, ambayo sasa yanatoka matamko ambayo kwa dhahiri kabisa yanaendana na kinyume na mfumo wetu wa utoaji haki. Sasa jambo hili tusiliangalie kishabiki, tusiliangalie ni mtu gani amesema, amepingwa na nani, ameungwa mkono na nani. Tutakuwa tunakosea sana. Hii nchi hii kwa mujibu wa katiba, you are innocent until proven guilty. Tunachojengewa sasa hivi ni moja, ni kwamba once you are accused you are guilty. Hili ni tatizo, na hili ni tatizo ambalo bunge hili lazima ilikemee, kwa sababu leo, mheshimiwa wabunge, hii ni kama mchezo wa mtego wa panya. Mtego wa panya huu. Leo hii kuna watu wamekamatwa, kesho mkuu wa mkoa mmoja ana chuki na mbunge, anasema nenda karipoti polisi, una madawa. Utasema nini? Na sisi kama hatukusimama kuhakikisha kwamba mfumo wa haki unafanya kazi, hakuna atakayesimama kututetea atakapotufikia sisi. Kwa hiyo naomba mheshimiwa mwenyekiti, naomba sana. Kwanza, hakuna mtu anayeweza kuthubutu kukataa kwamba tuna tatizo la madawa na ni lazima kulifanyia kazi. Hakuna mtu ambaye anakataa. Lakini ni lazima sisi kama watunga sheria, sisi kama wasimamizi wa serikali, tusimame kidete, tuseme kwamba lazima taratibu zetu za kisheria na katiba ziweze kufuatwa. Na hii itatusaidia sana. Manake matamko ambayo wakati mwingine yanaweza kuwa ni matamko ya kawaida yanatoka, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa sana katika vita yenyewe ambavyo tunakuwa tunapambana nayo. Kwa mimi rai yangu, na mengine nimeyatoa kwa maandishi sababu nidhani kwamba muda utakuwa ni mfupi sana. Rai yangu kubwa ni hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwamba kama vita hii ni vita ya zaidi ya mkoa mmoja, basi vita hii iendeshwe na viongozi wa kitaifa wenye mamlaka katika maeneo hayo. Maana yake si Kigoma wewe tuna msemo, ukiona kifaranga yuko juu ya chungu, ujue chini kuna mama yake. Tukiendekeza hali hii tutakuja kupata matatizo makubwa sana. Tulaani, lakini tuhakikishe haki inatendeka. Tushiriki kwenye kupambana, lakini tuhakikishe haki inatendeka. Hata siku moja tusionee mtu wala tusimfanye raia yeyote wa nchi hii aonekane kwamba anaonewa kwa sababu yeye hana madaraka, kwa sababu yeye ni mnyonge, kwa sababu yeye hana vyombo vya ulinzi na usalama vya kuweza kuagiza na kufanya ambavyo anataka kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi yangu ni hayo na kushukuru sana.